Kwa maana ya kwamba kwenye michuano ya inakwenda kuanza ya kombe la shirikisho yumo kwenye kikosi pia.
Kwani hujamuona Kagoma?
Unaona kaenda
Magoli hapa amezungumza nini? Kagoma cheza nini?
cheza mpira.
Ina maana yumo atacheza. Kwani kwenye ligi hajacheza? Hivi uweredi wa uongozi wenye uzoefu mkubwa kama Crescence Magoli, umeelewa? Kama Crescence Magoli anaweza akafanya vitu vya kiuni kama hivi. Na bado anakuambia Kagoma cheza mpira usiwe na wasiwasi. Hivi ni viroja na kweli ni viroja. Usishangae. Yaani ukiona mchawi sometime akikamatwa, huwa anatajaga mpaka watu waliowaua. Wewe unafikiri anapenda, anaonzoromoka ndo hawa. Umeelewa? Yaani Kagoma amewauma. Na ukitaka kujua hawa sio watu wa mpira, yaani kiongozi wao eti anatoka anakuambia yule Kagoma si hatuna shida naye. Kwanza hana hadhi ya kuchezea Yanga, hata kikosi cha under 20 hawezi kucheza. Sasa kuna kiongozi wa mpira hapo.
Maana GBC nataka tumalize na hili hapa. Kwenye ule mkataba ambao Young Africans wameuachia dhidi ya waliofanya na Kagoma, inaonesha nafikiri si ni typing error. Young Africans kwamba ndio amemuuzia mchezaji Singida Fountain Gate. Kwa maana Young Africans ndio muuzaji na Singida yeye ni kama mnunuaji.
Sasa kuna mkataba wa hivyo hapo. Ndio maana nikakwambia hawa ni wahuni. Huu ni uhuni. Sasa huu mkataba kweli wa mchezaji wa Kagoma kaingia huo, wewe unaonyesha hivyo Yanga ndo ameuza mchezaji. Kati ya Fountain Gate na nani na Yanga, nani atakuwa muuzie mwenzie? Huyu ni nani? Ni Dona. Ina maana Singida Fountain Gate ni Dona au ni Sela na Baya.
Hapa kuna Sela na Baya.
Ina maana Sela ni nani? Ni Fountain Gate.
Sela ni
Baya alitakiwa awe nani? Awe Yanga. Au huyu ni Dona, huyu ni Asepta. Sasa angalia hapo, inaonyesha kwamba Yanga ndio nani? Ndo Baya, ndo Sela. Alafu Singida Fountain Gate ni nani? Ni Baya. Sasa wewe hicho kitu kinakuingia akilini. Kwa hiyo hamna mkataba humu, ni uhuni. Na unawaambia wana Yanga waongee uhalisia ili uongozi wao ukae sawa, wanaichafua brand yao. Ule ni uhuni.
na hiki ndicho kinachompa jeuri msemaji wenu Ahmed Ally mara baada anaondoka pale airport, alisema, alizungumza ile swala na akasema kwamba akawahakikishia wana Simba kwamba huyu ni mchezaji wa Simba.
Nakwambiaje, ndio maana nikasema usemaji wa sasa unatoka kwanza uwe na elimu, pili uwe na nguvu, tatu uwe mbunifu, cha nne uwe na uwezo wa kuwa na good power of convince, high power of convince. Umeelewa? Yaani ile swala la kuwashawishi watu uwe nayo, uwe uko vizuri kichwani. Umeona Ahmed Ally? Ahmed Ally ushawahi kusikia anaongea vitu vya kijinga? Ahmed Ally anaweza akachukua mkataba wa kufoji akaja akauweka hadharani. Kwa sababu gani? Ni professional, ni mtu mwenye elimu na kile jambo analolifanya. Umeelewa? Ni msomi. Sasa hawa wasemaji wengine wameokotwa kwenye ndondo cup, wamestiliwa, wamepelekwa Azam, wametolewa Azam, ndio wamepata nafasi kwenda Yanga. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Kwa maana kwamba GBC ni kama mashabiki wa Simba, lakini pia wanawakilisha mashabiki wa Simba. Kwa sasa tuseme kwamba hamna wasiwasi wowote juu ya Yusuph Kagoma.
Nawaambia wana Simba wanywe mtoli, nyama atazikuta wapi chini. Uongozi wetu umetulia, una uweredi mkubwa. Umeelewa? Yaani propaganda zote nawaambia tena wana Simba wanataka kututoa mchezoni, tuanze kufarakana na utawala wetu. Umeelewa? Sijui umeelewa? Yaani wanachotaka kutugombanisha na viongozi wetu, wanajua tukishagombana sisi huwa mara nyingi hakuna jambo linalofanyika ndani ya Simba. Yaani wanachotaka Simba iwe vipande vipande. Sasa tumestuka na wao wanachama na mashabiki ndio watakuwa tustuke. Wote tukae slogani hii. Wao ambia, akikwambia Kagoma wako tumwambie sawa wa kwenu, lakini anaitumikia nini? Anaitumikia Simba. Kwani kipindi kile sio walikuwa wanasema Chama amemsajili, lakini mwisho wa siku walikuwa wanamleta kwa mkopo Simba. Umeelewa? Kwa hiyo hawa ni kawaida yao. Kama kiongozi wa Yanga alithubutu, Chama ana mkataba wa miaka miwili, anatoka hadharani anaita vyombo vya habari anasema Chama tumeshamalizana naye na tumeshamsajili. Au mnasahau nyinyi Mwakalebela kipindi kile? Akuja akuomba radhi Simba. Kwa hiyo tusishangae haya masuala ya viongozi wa Yanga ni jambo la kawaida kwao. Bernard Morrison walisema wana miaka naye miwili, walishinda kesi. So walienda mpaka FIFA kwenye mpira wao, walishinda kesi. Mwisho wa siku Bernard Morrison kamaliza miaka miwili Simba na akatupa mataji mangapi? Mawili, kaondoka. Umeelewa? Tukamwacha sisi wenyewe ndo akamrudisha tena. Kwa hiyo hawa kwao ni kawaida. Yaani Yanga kuifanya njano iwe nyekundu, kuifanya nyekundu iwe njano kwao ni swala la kawaida, wanaona ni kitu rahisi. Lakini kwa hili wameshindwa na wamegoma.
Na kitu kingine ambacho wamezungumza Young Africans ni kuhusiana na Yusuph Kagoma. Wanasema kwamba kamati ya wachezaji, hadhi na wachezaji, iliwaandikia Simba Sports Club barua ya kwamba mchezaji huyu asiendelee kutumika, lakini Crescentius Magoli amekanusha na kusema kwamba Simba haijawahi kupata barua aina yoyote ya Kagoma kusimamishwa kucheza. Tunaomba adhabu itolewe Kwa aliyesema uongo huu hadharani.
Ndio yale yale. Ndio maana nikakwambia uongozi wao huna uweredi. Wanaongea vitu ni vya kutengeneza. Kwani unashangaa hii kutengeneza hii? So alitengeneza kwamba kuna uzinduzi wa klabu bingwa, wamepewa ruksa na Motsepe kwamba wao wazindue na mgeni rasmi anakuja. Au umesahau? Hapo Motsepe hakukana hicho kitu. So alijipakazia kwamba African Football League na wao mwaka huu hapo. Motsepe akakana tena akasema bado haijatolewa hiyo dodoso. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Sasa kama wanawaongopea hadi CAF, kiongozi wanawaongopea hadi viongozi wa CAF. Yaani mechi ya preliminary stage na timu ndogo ambayo wanacheza nayo ni timu gani? Vitaro. Unasema ndo yani uzinduzi, kwa sababu Simba alifanya uzinduzi wa African Football League na wao wetu wamepewa uzinduzi. Sasa wewe utashangaa swala hili la kuwaongopea hao nani chama cha azi na wachezaji. Na siku tanza juzi waliongea nini? So alimwambia Kagoma usiombe msamaha, huna tatizo lolote, cheza mpira. Umeelewa?
Kwa maana GB 64 hili ambalo limeibuka ni kwamba kwa vuruga wana Simba au lengo lake ni nini kwa sasa?
Ni kuwavuruga wana Simba na uongozi wao. Tusikae katika slogan yetu Simba nguvu moja, ili tuje kuharibu timu yetu. Na ili tushalistukia na wana Simba wote washapata elimu ya kutosha tu. Yaani wasihangaike, ubaya ubwela msimu huu. Ubaya ubwela. Yaani mlingoti chuma, kajisemea rafiki yangu nani? Nani yule bondia yule wa Morogoro? Kiduku. Mlingoti chuma, bendera chuma. Umeelewa? Ndio msimu huu. Ukitoa mguu tunatia chuma. Ukitia mguu tunatia chuma. Ukiruka ukuta tunaruka ukuta. Umeelewa? Ukiroga tunaloga, ukicheza mpira tunacheza mpira. Ndio Simba ya mwaka huu. Umeelewa? Fair play, fair play. Ukitaka undandu undandu. Ndio maana neno ubaya ubwela, boss karudi.
Bosi bwana akatajwa na jarida moja la Marekani Face to Face kwamba ni bilionea ambaye amefanikisha Simba kufika pale ilipo nafasi ya 7 barani Afrika.
Hilo liko wazi na liko sio Simba tu, yani kapunguza. Sio Simba tu. Mpira wa Tanzania.
Sio Simba tu kwamba
Chanzo cha masuala ya uwekezaji kwenye timu zetu hizi ni nani?
alianza
Mwekezaji wa kwanza ni nani? Kuleta slogan ya uwekezaji ndani ya Tanzania. Simo. Sasa wewe utamtoa Mo kwenye mpira. Ligi yetu ilikuwa ya 100 nao. Mpaka ligi yetu inafikia nafasi ya 5. Chanzo ni nani? Si Simba. Na Simba inalelewa na nani? Simo. Kwa hiyo mpira wa Tanzania umekuwa kwa ajili ya Simba. Azam alikuwa anaonyesha ligi ya Tanzania, si ndio? Alishawahi kutia mabilioni ya fedha humo TFF ili aizamini nani aendelee kuwa nani kuwa ya mtu mwenye haki za matangazo. Lakini baada ya Simba kufanya vizuri, si ndio akafanya hivyo? Kwa hiyo Mo yote sababu ni Mo, hata Bakhresa anamshukuru Mo. Sio, umeelewa?
bora mzuri.
Kwa hiyo Simba huwezi kuitaja Simba bora bila kumtaja tajiri mdogo Afrika, Mo Dewji.
Bwana GB 64, tumalize na hili hapa. Michuano ya kombe la shirikisho mnakwenda kuanza Jumapili na timu imeshafika Libya kwa sasa. Neno lako kwa mashabiki wa Simba na kile kinachoendelea hapa Tanzania lakini pia nje ya mipaka Tanzania.
Kusapoti timu kuna aina mbili. Kuna physical alafu kuna ideal. Umeelewa eh? Yaani kuna kimwili alafu kuna kiroho. Na kiroho ndio bora zaidi kuliko kimwili. Unawezekana ukawa uko kimwili lakini uko kinafiki. Lakini kiroho sasa, kiroho ndio bora zaidi kwa sababu roho ndio Mungu anaitambua. Umeelewa? Mungu yeye anacheza na nafsi yako. Mungu anacheza na roho yako. Mungu hachezi na mwili. Mungu anacheza. Wewe mimi ninapochukua 500 nikakupa hivi, Mungu anaangalia, je, nafsi yangu ilikuwa iko tayari kukupa wewe 500? Ndio maana ukaambiwa ukitoa usitangaze, ukitoa na mkono wa kulia wa kushoto usijue. Maana yake nafsi ndio itoe, sio nini? Kwa mtu mwingine anaweza akakupa 500 lakini Mungu asiipokee. Mtu mwingine anaweza akatoa sadaka lakini Mungu asipokee. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake haikutaka kutoa ile kitu, yeye akatoa physically, watu wamuone kwamba yeye amefanya nini? Ametoa. Kwa hiyo kiroho sisi tuko na Simba. Mimi ninavyokuambia sasa GB 64 niko Tanzania, but I'm together with my team in Libya. Yaani timu inasafiri jana, mimi nasafiri nayo kwenye ndege. Kiroho imefika Uturuki, niko nayo kiroho. Imetoka imeenda Libya, imefika Libya, na mimi sasa hivi niko Libya na uwanja na uona ule pale.
Popote ilipo Simba, GB yupo.
Yaani wherever Simba passing through, so they are together with what? GB 64. Kimaombi kiroho. Ina maana mimi hapa kila nikilala, kila nikikaa naiombea Simba yangu kwa Mungu, watu tufanikiwe katika jambo letu. Na mimi nawashauri mashabiki, kiroho tuweni na timu. Umeelewa? Kiroho tuweni, ndio maana tusikilize hizi propaganda, si tuwe na timu. Viongozi wetu wako na timu na sisi tuwe na timu kiroho. Hatukupata uwezo wa kwenda, lakini kiroho sasa hivi tunatakiwa tuwe Libya. Kwa hiyo muda wote tuiombee timu yetu ili iweze kufanya vizuri.
Kuna wasiwasi pamoja na wapinzani wenu kwamba mmesajili vizuri kwenye mechi inayofuata Jumapili?
Hawajasajili wale wamesogeza, kuna kusajili afu kuna kusogeza wachezaji. Hivi mchezaji kweli anatoka Singida Fountain Gate unapelekewa bwana mtumieni huyo. Wewe umesajili. Chama ameshaachwa, mkataba umeisha. Si umesogeza wewe? Baleke mkataba umeshaisha, ameshaachwa, kaachwa huko Ilitadi kaonekana hafai, Simba hafai, karudi hapo. Si umesogeza wewe? Sajili, vunja mkataba kama alivyofanya Simba msimu huu. Umeelewa? Unapozungumzia Ateba umevunjwa mkataba na Usma kwa Usma. Unapozungumzia Okejepha umevunjwa mkataba Rivers United. Unapozungumzia Mavambo umevunjwa mkataba Angola. Unapomzungumzia Bakari Hamza umevunjwa mkataba African Sports, Super Sport yani South Africa. Unapozungumzia Ayubu Lakred umevunjwa mkataba nini? Nani wapi? Farabat. Unapozungumzia Musa Kamara umevunjwa mkataba Gine. Yani hiyo ndo maana halisi ya nini? Ya usajili.
Mnakwenda
Lakini usajili huu wasogeza hapa sogeza pale, Azizi Andambwile sijui nani. Leo mtu anakwambia eti Kagoma ana uwezo wa kuchezea Yanga. Na wakati Andambwile alikuwa anawekwa benchi na Kagoma Singida Black Star. Sasa kama umesajili Andambwile maana yake ulimkosa Kagoma. Baada ya kumkosa Kagoma, yani kakosa nyama kaamua ale dagaa. Alafu leo anakwambia nyama hazifai eti dagaa ndo muhimu zaidi. Wanachekesha sana. Yeah.
Mchezo wa Jumapili tumalize na ile. Mchezo wa Jumapili mnakwenda na tahadhari gani kwenye kombe la shirikisho?
Tahadhari Simba miaka yote akienda ugenini, tahadhari ni kubwa mno kwa sababu kule walitangulia watu 1 week, 2 weeks before. Wameweka mazingira yote, Simba itachezea mazoezi wapi, itafikia hoteli gani, itapanda usafiri gani. Wameangalia umbali wa hoteli na tunapoenda kufanyia mazoezi ni umbali gani, tunapoenda kuchezea mechi. Tahadhari zote zimechukuliwa, yani good plan of the match from our leaders. Kwa hiyo tuko vizuri. Tahadhari kubwa, wachezaji wa Simba wasiwabeze wale jamaa. Tunatakiwa tukacheze nao kama tunacheza na National Al au Wydad Casablanca. Mimi naamini tutaenda kupata matokeo mazuri.
Nikushukuru sana.
Asante sana.